Kwa majina naitwa Latifa Habibu Masasi, ni rais wa Mama Lishe Tanzania na pia ni mlezi wa wajane, wagumba na wale wenye ualbino. Mimi kama mimi tumeamua kufanya tamasha la Baba Bora, Mama Lishe na Mtoto Kwanza, ambalo tutajumlisha wale mayatima, wajane, wagumba na wale wenye ulemavu wa ngozi. Tutakuwa pamoja katika viwanja vya Mwembe Yanga tarehe 20 ya mwezi wa 9 mwaka huu wa 2026, tukiwa na lengo la kuwasaidia akina mama wajane, wale kina mama wagumba na wale wenye ualbino. Na pale kuna baadhi yao watapatiwa bajaji na toyo kwa ajili ya kuendesha maisha yao, kama vikundi vile vya wajane ambao wanatarajia kuendesha maisha yao. Tumeweka vizuri ukishirikisha na wenye viti wao vya mitaa ili waonekane wanafanya mambo yao vizuri. Ili tamasha sio kama ndio kwanza tumeanza. Ili tamasha sasa hivi huu ni mwaka wa 8 toka tumeanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa mamalishe. Tulikuwa hatujabezi mamalishe wale ambao wako katika makundi maalum. Kwa hiyo sasa hivi kikubwa nilichoamua kukifanya ni kwamba nimeamua kufanya kwa wale mamalishe wenye makundi maalum, kwa sababu kuna mwenyekiti wa mamalishe taifa na mimi ni rais wa mamalishe Tanzania. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo. Mimi nikasema ni bezi sana kwa hawa ambao wana uhitaji mkubwa, ni kwamba wanaishi katika mazingira magumu, biashara zao kwa mfano kama wajane, unakuta wengine walinyang'anywa mali, hawana mali. Sasa ili tuwasaidie waweze kujikwamua, yani wasijiweke nyuma wakajiona kwamba labda kuwa mjane ndo basi tena umeshaharibikiwa kila kitu. Hapana, wote wanatakiwa wafanye kazi, wote wanatakiwa wajijue wako huru, na wote wanaendelea na biashara zao. Kama hivi eneo hili tulilopo, unaona kuna akina mama ambao ni wajane, lakini wanaendelea na biashara zao kama ulivyoona. Kwa hiyo tunafanya hivyo, na wako wale wale wa kupika tunaendelea nao, kina mama wajane ambao ni wapishi wapo wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na wale baba bora, mababa wapo ambao wanafanya biashara, labda mke wake ni mama lishe, yeye anafanya, alikuwa anakaa tu nyumbani. Kwa hiyo tumewainua wale wakina baba kupitia wake zao kwamba sio mkae tu nyumbani, mama akiwa mama lishe na wewe baba unatakiwa utafute biashara ya kufanya. Kwa hiyo ndio tunawachukua kina baba, unakuta wengine wako kwenye magenge wanauza nyanya, wanauza mboga kama hivi unavyoona. Yaani kwanza mimi toka nimeanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba sina tamaa. Na toka nimeanza nilikuwa natumia pesa yangu mwenyewe, sababu mimi ni mpambaji, ni mpishi na ni muuguzi kama mlivyonikuta eneo la tukio. Ni kwamba nilikuwa napanga nikipata riziki yangu kidogo, nyingine napeleka huku. Nikawaambia wale wakina mama wajiunge kwenye vikundi ili waweze kujisaidia wao wenyewe. Wengi wao asilimia kubwa wameweka vikoba. Nadhani mnajua vile vikoba vyao. Wameweka vikoba, wanasaidiana wenyewe. Lakini kwenye hii ya bajaji na toyo, mimi nimeweza kutafuta muhisani mmoja ambaye amesema ataweza kunisaidia, na kuna kampuni fulani ambayo inatoa mikopo ya bajaji. Wale nilikwenda nikawaomba, wakasema sisi hatuna shida, tutawapatia wao wakina mama yoyote anayetaka mkopo wa bajaji, kwa vile wana vikundi vyao vimeshasajiliwa kabisa, tutawapatia. Nadhani na wao ndio watakuwa wakubwa katika kutoa bajaji na toyo. Changamoto ambazo nakutana nazo kwenye haya makundi, unajua kuna wale watu ambao wanaweza wakawafikia wakawaambia mnatakiwa kufanya kitu fulani, mtaletewa kitu fulani, mtafanywa hivi, afu unakuta vile vitu wanavyoambiwa watapelekewa hawapelekewi. Sasa sisi tumeona ngoja tuone sisi tufanye kwamba hawa watu vitu tunavyotaka wapate watapata, na vitapitia kwa wenye viti wao wa serikali za mitaa, ndio watakao wasaidia kuwasimamia. Kwa mfano akina mama wakiwa na toyo watajua wenyewe toyo lao vipi. Kina mama wakiwa na bajaji, kwa mfano kama wale wajane wana usemi wao ambao wanasema wajane no stress. Kwa hiyo tumepanga kwamba na hizo bajaji tutakuwa mgongoni tumeziandika no, wajane no stress, ili waendeleze maisha yao, wafanye biashara kama kawaida. Kikundi cha wajane wao walikuja kunifuata mimi. Kila tamasha la wajane linalofanyika nalihudumia mimi. Nitaweka maturubai, nitaweka viti, nini kila kitu mpaka chakula. Sababu kama sasa hivi tumefanya katika sehemu ya nani kata ya Sandali, tumefanya limefanyikiwa vizuri sana, na nadhani diwani wa eneo lile Mwenyezi Mungu amjalie, alikuwa bega kwa bega na yeye ndo aliniomba twende tushirikiane. Tumekuja na mwenyekiti wa Nyambwela, tumeendelea, tumekuja na mwenyekiti wetu wa Tandika, tumekuja na mwenyekiti wetu wa nani gereza, maeneo yetu haya ya Tamla. Tumeweza kufanikiwa kukusanya hao mamalishe. Sasa hivi inaendelea maeneo ya Buza.
Wanakusanya. Nishafatwa na kiongozi mmoja kutoka Kibaha na mwingine katoka Bagamoyo, diwani pia. Wao wanataka pia nipite kule, lakini Kigamboni, Kigamboni, Kigamboni nawapongeza sana. Huu ni mwaka wa tatu nafanya matamasha makubwa ya watu wasiozidi 500 600 wajane wa Kigamboni, na siku hiyo nadhani watakuwepo ni wengi, yani wao wana vibe la kutosha. Wako akina mama wajane kutoka Kinondoni, wako wa kutoka Ilala, wote wanakuwepo. Nimewaambia, unajua serikali inajitahidi sana kwamba tutoe mikopo kwa watu fulani, wale wanaopewa ndio wanaokwamisha kwenye marejesho. Na ndio maana kwa mfano mimi hawa nimesema wenye viti wao wa mitaa ndio nitakao kuwa nashirikiana nao na madiwani wao ndio nitakao kuwa nashirikiana nao ili kuweza kuwasaidia kuwasimamia vizuri. Hawashindi wao. Kwa mfano unakumbuka walipewa majiko ya gesi. Wamepewa majiko ya gesi, Mheshimiwa Rais alitoa majiko ya gesi. Tulikabidhiwa na Biteko yale majiko tukiwa pale Sabasaba. Asilimia kubwa ya kina mama walichukua yale majiko wakaweka nyumbani. Alafu na wengine walikuwa wanayatumia likiisha basi analirudisha nyumbani. Nikatafuta utaratibu, nikatafuta baadhi ya kina mama ambao ni viongozi wao, kama watu 10, mmoja anakuwa kiongozi wao, ambaye yeye kila jioni wakimaliza zile biashara zao wanamkabidhi 500 500. Kwa hiyo ina maana ikiisha gesi kwa mtu mmoja wanaenda kunani, wanachukua hela kwa yule walizokusanya wanamnunulia yule jiko. Kwa hiyo ndio nimeona kidogo ile imeenda vizuri na wameweza kufanikiwa kwenye kutumia gesi.